Maseneta wametaka kufutiliwa mbali mkataba wa ukodishaji wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kati ya kampuni ya Adani na serikali ya Kenya kuhusu mradi wa kuboresha uwanja huo. Alipofika mbele ya Seneti, waziri wa barabara na uchukuzi Davis Chirchir alikuwa na wakati mgumu kujibu maswali kuhusu taratibu na mikakati ya kukodisha uwanja huo. Aidha, Chirchir alishikilia kwamba bado hakuna makubaliano ya lazima yaliyoafikiwa, hata kama ilivyobainika awali kuwa kampuni ya Adani itasimamia na kuendesha shughuli zote za JKIA.
Waziri wa Uchukuzi Davis Chirchir alikabidhiwa wakati mgumu na kamati ya Seneti inayopiga msasa kutathmini mchakato wa kukodesha uwanja ndege wa kimataifa wa JKIA. Kamati hii ikiongozwa na Seneta Paul Karungo Thang'wa, maseneta walirusha makombora baada ya makombora.
So are you telling me you are now first of all going to amend that act so that you exclude JKIA so that you can be able to send it out, to run it differently?
To first of all justify why it is you, a minister for transport, who is answering matters on PPP. The letter was addressed to Mr. Mudavadi. At that time, he was covering the entire cabinet. Who was the minister responsible who should be answering these questions? Is it you or the Minister for Finance? You are a stranger in these proceedings. The minister to answer these questions, the Minister for Finance, not you. You are not recognized in law.
Chirchir alisisitiza kuwa kwa sasa hakuna makubaliano ya mkataba wa kukodisha uwanja huo wa ndege kwa MS Adani Holdings Limited ya India. Kulingana na Chirchir, Adani ilionyesha nia ya kuboresha uwanja huo wa ndege na haikupitia mfumo wa ununuzi. Aliongeza kuwa Adani ana teknolojia na uwezo wa kufanya kazi hiyo.
As regarding the procurement process, I'm not a lawyer, chairman like Omtatah. I thought he was sorry. But I've just been referred very quickly to section 4.2 of the PPP Act, which does say the provision of the Public Procurement and Asset Disposal Act shall not apply to a public-private partnership. So I don't know whether we are reading the same law, the same act.
Waziri Chirchir alibainisha kuwa mikataba ya Adani unahusisha uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta na haiathiri viwanja vingine vya ndege nchini. Aliongeza kuwa wamefanya ushirikishwaji wa wadau mbalimbali ikijumuisha mamlaka ya ndege ya Kenya KAA, ushirikisho wa uendeshaji wa ndege wa Kenya, mamlaka ya kivita Kenya KCA na Kenya Airways, na sasa wanaendelea kushirikiana na Wakenya kupitia ushirikishwaji wa umma. Kufuatia kelele za nchi kuhusu suala hii, Wakenya sasa wanangojea ushirikishwaji wa umma kupata maoni toka kwa Wakenya kuhusu mkataba wa Adani, ikizingatiwa kuwa Adani anadaiwa kuhusishwa na sakata mbalimbali. Wekesa Collins, Runinga KU.